Na mimi nataka kumleta mdada mwingine hapa, mswiti sana. Guys, mko tayari? Kweli? Haya, mimi namleta. Karibu sana bidada. Karibu sana.
Thank you.
Mambo vipi?
Poa vipi?
Fresh, uko poa?
Niko poa.
Umependeza.
Asante, umependeza pia.
Asante. Unaitwa nani?
Naitwa Haya Selemani,
Una umri wa miaka mingapi?
miaka 23.
Unajishughulisha na nini?
Ni mfanya biashara tu.
Okay, huwa unapenda kufanya kitu gani ukiwa uko katika mishemishe zako?
Napenda kusikiliza muziki, napenda kuangalia movie. Yeah.
Okay. Unapenda kuwa na mwanaume wa aina gani?
Kwanza napenda kuwa na mwanaume ambaye anajiheshimu. Na pili, napenda kuwa na mwanaume ambaye ataniheshimu pia na mimi hapa. Yaani hivyo akizingatia vile heshima, jiheshimu na yeye pia. Na aliyoko smart pia.
Okay. Haya, hapa ndani bwana, watu wakiwa wameshikilia maputo huwa inamaanisha kwamba wamekuelewa au mtu kakuelewa. Lakini kama puto litapasuliwa inamaanisha pia yeye hajakuelewa. Tuanze kuzungumza na hao ambao wamepasua maputo. Njoo hapa. Njoo hapa. Mambo vipi?
Poa mzima.
Mzima, uhali gani?
Na mimi niko poa.
Fiti fiti.
Niko fit kali kitu.
Okay, majina yako na umri wako.
Kwa majina naitwa Marashi MC, nina umri wa miaka 25.
Unajishughulisha na nini?
Mimi ni msanii wa kuimba na ni mfanyabiashara madini.
Okay, kwa nini umepasua puto?
Nimepasua puto kwa sababu yani toka anaingia nilivyomtizama tu sio vitu vyangu. Yani ukiangalia kwanza umri, alafu anaonekana kama ni mtu wa kanisa kanisa sana. Sasa na mimi na shughuli zangu ni vitu vili tofauti kabisa.
Una lolote la kuongea kama swali na nini?
Swali langu moja tu kwake, kilichomfanya kanitazama kaona kama ni mtu wa kanisa ni nini zaidi?
Ni muonekano. Yani ni muonekano. Unajua kwa mfano kama ni mimi ungeniona tofauti, ungesema muuni. Umeona? Sijasema kwamba ni mbaya, labda umevaa vibaya, hapana. Yani ni muonekano wako na watu wa kanisa kanisa ni sawa yani. Kwa hiyo ukiangalia pia na umri, mimi ni miaka 25, wewe umenizidi sana umri wangu. Kitu kama hicho yani tofauti kabisa, kwa sababu napenda mwanamke fulani hivi ambao niko sawa naye. Kwa hiyo wewe hata tukitembea hivi nikisema nimetoka kwa wanangu, kusema bwana huyu shemeji yenu, hapana. Maana nikaanza kukuamkia yeye wakajua labda ndo niko na mzazi wangu, kumbe ni shemeji yao. Kwa hiyo hicho kitu kimeleta utofauti kidogo, utaniwia lazi kwa hilo. Ujitahidi kwa wakati mwingine labda, ila sio kwa sasa.
Anything?
Sina la ziada, ila alikuwa hajasikiliza wadogo. Yeye miaka 25, mimi 23.
Kwa hiyo ni mkubwa.
Yeye ni mkubwa na hata hivyo it's okay. Sijamuelewa.
Okay, fine. Njoo hapa. Mambo vipi?
Mambo safi.
Uko poa?
Niko safi kabisa.
Vibe lipo kweli?
Unyama yani.
Mpaka unacheka.
Niko safi.
Wasemeka?
Hamna, niko safi.
Au sio?
Ya, ndo nilivyo.
Majina yako na umri wako?
Majina naitwa Ismaili na miaka 24.
Ismaili, unajishughulisha na nini?
Ni mfanya biashara. Yeah.
Okay,
No.
kwa nini umepasua puto?
Nimepasua puto kwa sababu mke nayemhitaji ni tofauti na yeye jinsi alivyo. Kwanza nahitaji mke yani asiwe na mwili sana, awe mtu wa wastani tu. Yeah. Kwa hiyo nikiangalia mwili wake na jinsi ninavyohitaji tofauti.
Any comment?
Kwa upande wa uvaaji yuko safi, yuko vizuri, lakini mwili tu ndo shida.
Kwa hiyo unapenda mwanamke wa aina gani?
Mwanamke awe na mwili wa wastani tu, wastani, yani asiwe mnene sana kama hivi.
Una chochote cha kumuuliza labda?
Kwa mimi sina chochote cha kumuuliza.
Kwa hapa zimeisha, sio?
Yeah, it's okay.
Okay. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Yeah.
Fit fit.
Kali kiti.
Au sio? Majina yako na umri wako?
Majina yangu ni Steven. Kwa kawaida ukipenda utaniita G.
Umri wako?
Na miaka 22.
Unajishughulisha na nini?
Najishughulisha na biashara za kiwandani hizi nini. Yes.
Kwa nini umepasua puto?
Nimepasua puto na sababu mbili. Kabla ya kutoa sababu zangu mbili, nataka nimpe sifa zake kwanza. Kuna pointi ameongea ni nzuri sana, kwamba anapenda mwanaume mwenye heshima, mwanaume mwenye kujiheshimu na kuheshimu familia yake, si ndio? Mi sababu ambazo nataka nimpe ni mbili. Sababu ya kwanza mimi kupasua puto kiumri kwanza. Umeona? Ukiniangalia mimi dogo janja kabisa. Umeona? Bado mtoto 2000. Umeona? Then sababu ya pili, siwezi nikatembea naye yani njiani hivi nikasema da, huyu mke wangu jamani. Umeona? Nikikutana naye nikafanya na bro, nikamwambia bro, huyu ni mke wangu mtarajiwa. Sema mdogo wangu sasa mbona tembea na mtu mkubwa kuliko wewe? Umeona? Alafu cha pili, mtoto wa kike waga akihitaji kitu chake, akiwa anakihitaji sana, atakuwa ni mtu mpole sana, atakuwa ni anaonekana ni mwanamke mwenye heshima sana. Ila mkiwa ndani ya ndoa, kile kitendo cha kusema amekuzidi umri, kuna kitu kinaitwa dharau. Na mwanaume siku zote apendagi kudharauliwa. Na mimi hicho sikitaki, ndio maana nikapasua puto.
Okay, una comment yoyote?
Kwanza kabisa nimwambie asante kwa kunisifia nilivyoongea. Nashukuru.
Okay.
Ila cha pili alivyosemea umri nini ni sawa. Hata mimi napenda mwanaume anizidi kiumri, yani awe at least mimi 23, ya at least kama 24, yani awe juu yangu kidogo. Asiwe chini 22. Kwa hapo pia mimi mwenyewe singewezana naye.
Sawa. Basi naomba unifuate hapa. Njoo. Mambo?
Poa sana.
Uko poa?
Yeah.
Umri, majina?
Kama nilivyojitambulisha awali, naitwa Trust Melody na miaka 21.
Unajishughulisha na nini?
Mimi ni modo.
Kwa nini umepasua puto?
Ana flow mule mule tu. Yaani kwanza, yani mapenzi yanataka muendane. Sawa. Kwa mfano ile nyimbo ya B2K anakuambia tunaendana mimi na wewe. Unaona ile ngoma. Sasa inamaanisha kwamba yani mapenzi yanatakiwa muendane. Heartbeat, physical appearance. Yaani kimwangalia huyu jinsi anavyo dressing na mimi ninavyo dress tumetofautiana sana. Yaani mimi si unajua na dress Kinyamwezi, afu hapo madam ana dress like yani ni mtu fulani hivi mhubiri hivi. Kuhusu vitu vyangu kabisa. Napenda Wanyamwezi.
Una comment yoyote?
Kwa hapo hajakosea. Hata mimi mwanaume anayevaa suruali ya design maviatu kama hivi sipendelei. Yaani akishavaa suruali kama anaonekana kama mtu fulani hivi, yani anapenda mambo ya mtaani mtaani sana. Yaani akishavaa tu hivi viatu hivi, yaani mimi mwenyewe sipendelei kwa kweli.
Sawa. Tuje hapa. Asante. Mambo vipi?
Poa poa.
Uko poa? Umri wako, majina yako?
Majina naitwa Abduli, na umri wa miaka 21.
Okay, Abdul, unajishughulisha na nini?
Duka la perfume lakini mwanafunzi wa chuo.
Sawa. Kwa nini umepasua puto?
Kiukweli alivyokuja nilikuwa nimemkubali alivyokuwa kwanza na mimi nilivyokuwa, sawa. Umri wake aliotaja na mimi umri wangu kidogo unaendana endana kidogo. Lakini akaja kubadilika hapo. Alivyosema anataka mimi umri juu yake zaidi. Labda kuna mtu alimkusudia hapo mwenzetu kule nyuma, labda nikaona hapa tayari nishakosa jiko rafiki yangu. Sina mengi.
Una chochote?
Kwangu mimi yani naweza tu kumwambia kitu kimoja, kubadilisha maamuzi ni yeye mwenyewe. Japo nilishasema kauli kwamba nataka mwanaume anizidi kidogo age, kwa sababu ukiwa chini yangu zaidi pia mimi yani si feel comfortable kwenye mahusiano. Yani nahisi kama ni mdogo wangu kabisa. Kwa hiyo mimi mwenyewe kikubwa tu nimeshukuru kanielewa.
Hivyo tu.
Sawa. Asante. Naomba tuje huku. Mambo vipi?
Safi.
Uko poa?
Fresh kabisa.
Majina yako na umri wako?
Naitwa Msalifu na miaka 30.
Okay.
Najishughulisha na biashara.
Kwa nini umepasua puto?
Hapo awali amesema kwamba anapenda sana, yani nje ya shughuli zake zingine anapenda sana kusikiliza mziki na kuangalia movie. So yani inamaanisha kwamba sio mtu ambaye anaweza akajali sana na nili familia, yani yeye anadili sana na movie. Kwa hiyo na mimi nahitaji nikitoka kwenye mishemishe zangu, harakati zangu, mwanamke ni kitulizo cha roho kwa mwanaume. Unaona? Kwa nikifika niliwaze, kwa hiyo huyu atanisumbua kwa sababu nikifika yeye atakuwa anadili na movie kuliko mwanaume wake. Unaona? Hivyo ni mwanamke mzuri. Mungu kaumba na vitu vyangu kabisa. Labda nilikuwa na swali. Anapenda kusikiliza miziki ya aina gani? Na movie yani za maadili yapi? Kwa sababu mimi ni mtu wa dini pia. Ni Mkristo kabisa.
Music inayosikiliza mimi napendelea sana kaswida. Sana napendelea kaswida. Hizo nyingine ongeza, lakini nyimbo zangu pendwa kaswida.
Okay. Anasikiliza kaswida, ni Muislamu. Si ndio? Mimi Mkristo. Ina mata hapo kubadili.
Yeah, inamata kwa sababu mimi ni mwanamke. Hakuna asiyejua kwamba mwanamke hana dini. Kusikiliza kaswida ni nyimbo kama nyimbo nyingine, kama kwaya tu.
Nilikuwa nataka nijue kitu kimoja. Elimu yako.
Elimu yangu ni form 4.
Umesema nikumbushe unafanya shughuli gani yani?
Mfanya biashara tu za kawaida.
Za kawaida.
Ehe.
Kuna namna nakosa jibu.
Yaani, subiri kwanza. Unakosaje jibu kwa mfano?
Naishiwa power.
Ushapenda wewe bwana wewe.
Hapana.
Ila sasa unaishiwa vipi yani?
Kuna namna nahisi kama nimefanya makosa kupasua.
Okay. And I think kila kitu kinawezekana, right? As long as we are here, I think kila kitu kinawezekana.
Ndio.
Yes. What I want to do right now is to ask you one question. Just tell me kama unampenda or not.
Nilikuwa na swali moja kutoka kwake nataka nijue.
Tena, ulifanya makosa kupasua puto, bado una swali.
Nimepasua ni kwa sababu alitaja vigezo vya kusikiliza muziki, kwa sababu mwanamke anatakiwa dili sana na familia. Unaona? Yaani movie na muziki sio kitu ambacho kimempeleka kwenye ndoa. Unaona? Ndio maana sababu ambayo ilinifanya nipasue nini? Puto.
Muulize hilo swali.
Unatokea kanda gani?
Mimi ni Mnyamwezi, mtu wa Tabora.
Wewe Mnyamwezi, mimi Msukuma wa Bariadi.
Kuna shida yote?
Bado inakataa kwa sababu gani?
Kabila tila limeingia kati.
Na?
Kabila limeingia kati.
Kabila.
Kwani Tanzania tuna ukabila jamani?
Hatuna ukabila lakini
Wote si ni wamoja?
si ni wamoja.
Sasa kabila linakujaje sasa hapo?
Dada, kwa kuniangalia vigezo vyako ambavyo una point ni mwanaume gani ambaye unahitaji kuwa naye, ninavyo.
Nadhani hapo awali nilivyoingia vigezo nimevitaja. So nilivyotaja vigezo pia umejiangalia. Nimesema nataka mwanaume alionizidi umri kidogo, umejua uko yes. Mwanaume anayeniheshimu mimi, familia yangu na yeye mwenyewe ajiheshimu. Hivyo tunavyosema.
Labda unataka kujua kama anakuhitaji, anakupenda au vipi?
Ndio kitu ambacho nilikuwa nataka nimuulize sasa hivi.
Muulize sasa.
Uko tayari kwa na mimi?
Yeah.
Kwa shida na raha,
Ndio.
kwa udi na uvumba.
Hey, na ubani na manukato humo humo, tusogee pale. Okay. Mmeshaulizana maswali mengi sana mpaka kufikia hapa. Nataka swali moja ama lolote la kumwambia, ila lisitimie dakika moja.
Kitu chochote cha kumwambia, si ndio? Kama ameamua kuwa na mimi, unaona, awe na mimi tu, anipende mimi kama mimi, macho yake asiwe ya juu juu sana. I think kwa muonekano wake mimi nimeupenda. Ana dress vizuri, anaonekana mtoto wa Mungu, na mimi nimetoka kwenye familia ya dini. Kwa hiyo niko tayari kwa naye.
Aha, na wewe huko.
Thank you. Hata mimi niko tayari kuwa na wewe.
Okay, naomba ni wapishe. Mnaweza mkahug. Can I have my mic? Thank you. Makofi basi. Okay.